Asante sana mwenzangu, bila shaka karibu sana kwenye channel yetu ya Masasabi TV. Kama huja subscribe katika channel yetu ya Masasabi TV, subscribe, turn on notification. Kila wakati tutakuwa tukiposti video zetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Kwa leo nilikuwa najaribu kuongelea wazee wa Western ambao wamekashifu serikali ya Kenya Kwanza kujaribu kumuua kingpin wa Western ambaye ni George Natembeya, kwa sasa ni governor wa Western Trans Nzoia County. Wazee hawa wamekashifu serikali ya Kenya Kwanza kwamba ingekuwa vyema basi uongozi ambao unafanyika katika Malava wangejumuika pamoja ili wakawaje kila mpiga kura apige kura ili tuone nani atakayeibuka mshindi katika kinyang'anyiro hichi cha Kenya Kwanza na TAP Kenya. Bila shaka basi, wacha tuandamane moja kwa moja hadi Kabuchai constituency tupate wazee ambao wamemkashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza ili tuone ni yapi ambayo wako nayo.
Chwele Kabuchai inasikitisha sisi wazee, tunahuzunika sana kwa sababu tunaona vitu haviendi sawa sawa, na ambaye tunaomba kwa dhati na kwa moyo wote wale wapigaji kura na wale ambao wanafanya kampeni yao wafanye kampeni kulingana na mila, kampeni ya kuuliza, kampeni ya kutongoza na kuuliza kwamba ukipenda unipigie kura, lakini si kampeni ambayo kama tuliona juzi, ambayo tumeona vifo vya watu ambao walikuwa wamekuja tu kusikiliza mambo ya habari. Viongozi wetu, viongozi ambaye tunawauliza kwa heshima kubwa, washikamane. Tunataka Wabukusu wazungumze na sauti moja pahali popote tulipo. Asante.
Hii mambo ya kuua wengine si mzuri. Hii mambo ya kufunja funja mali ya wengine si mzuri. Kwa sababu ile maneno inatendeka Kabuchai, mambo ya kutafuta kura ya MCA wa Kabuchai Chwele imetuletea aibu sisi kama watu ya jamii ya Bukusu. Kwa nini watu wanauana kwa kitu kidogo tu?
Tunataka umoja, tunataka mambo ambayo tunafanya yawe ya faida kwa Mbukusu yeyote pahali popote alipo, awe hapa, awe Trans Nzoia, awe Lugari, awe Busia, pahali popote, awe Uganda, ambaye itatusaidia na itulete pamoja, ili mwishowe wakati tutatafuta hata sisi nasi kiti cha juu, tutakuwa kama timu moja.
Ita wazee tuwaambie vijana, hata saa hii vile naongea namna hii, mimi nataka tu wewe kama senior politician, ita politicians wenzako kutoka mkoa huu, ukae na uite sisi wazee